Mambo vipi?
Ah, poa poa, shwari kaka.
Uko poa bro?
Ah, niko poa kaka.
Unaweza ukakaa muda gani bila kula?
Ah, mimi naweza kaa bila kula, nisema niamue naweza kata baada ya siku 4. Ila nishawahi kukaa Siku 4 ndio kaka.
Siku 4? Ushakaa siku 4 bila kula?
Nishawahi.
Jambo gani ambalo ushawahi kulifanya kuhusiana na swala la chakula ambalo hata wewe mwenyewe ukikaa ukifikiria unasema da, hii ilikuwa hatari?
Na jambo ambalo nishawahi kulifanya mimi, nishakaa miezi 3 bila kula mchana. Nilikuwa nakula usiku peke yake. Nikifanya jambo kama hilo huko ili kumeki mambo yangu yaweze kukaa vizuri.
Mambo gani?
Na mipango yangu tu ya kimaisha, kimaendeleo, kutokana na kazi kwa naifanya kwa biashara ndogo sana.
Mwanangu unafanya budget kidogo, uchumi.
Na nilikuwa na meki uchumi. Sijui tena kupitia jambo letu la kimaisha hili.
Miezi 3 hujala, unakula usiku tu.
Kula usiku tu, mchana nilikuwa sioni chakula chochote kile. Sio kwamba nilikuwa sina uwezo, hapana. Nilikuwa najitahidi ili mpango wangu uweze kukamilika.
Budget ulikuwa unataka uipate kwa ajili ya kufungua biashara au na issue gani?
Lengo langu mimi kwa kufungua biashara, ndio ilikuwa lengo langu hilo.
Hii ambayo tunaiona hapa au?
Hapana, hapana, kwa biashara nyingine huko nyumbani huko.
Na ulifanikiwa?
Mafanikio kwa kweli sikuweza kuyaona vizuri.
Utengeneza kama shilingi ngapi kwa kumeki?
Kwa kumeki nitaanza kama 900,000, 900,000, unaona biashara yenyewe ilikuwa ndogo.
Kwa miezi 3 umetengeneza 900,000 kwa kujibana kula tu.
Kujibana kula tu.
Eh bana, ukijibana kula unaweza kutengeneza zaidi ya 900,000 kwa miezi 3. Ni wastani wa 300,000 kwa kila mwezi. Noma. Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo nimeendesha biashara zangu zile. Mwisho wa siku tukio kuja kunipata hadi mimi kusema nisema acha nianze kula mchana. Ni baada ya kukutana na dereva boda boda maeneo ya Tip Top. Nilikuwa nafanya biashara ya kuuza keki, kaniambia keki hizo unauza shilingi ngapi? Nikasema keki hizo nauza shilingi 500. Sema nifungie keki za shilingi 2000. Fungia keki za shilingi 2000, nikampa change yake shilingi 8000. Kanipatia 10,000, yeye kaondoka, kumbe kanipatia shilingi 10,000 feki. So kuanzia siku hiyo nasema acha nianze kula mchana sababu nilikuwa natafuta hela, mbona nyingine hela yangu naitafuta.
Bwana, kwa zoezi liliisha baada ya kupewa hela feki.
Zoezi liliisha kabisa. Nikaona kama hapa sasa hapa najitesa bure tu.
Ni muda gani ilikuwa? Kipindi gani? Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka jana 2018, 2018 tu ndio ilikuwa mara ya mwisho.
Mwezi?
Ulikuwa mwezi wa 4, mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 mwaka 2018 mara ya mwisho wewe kutengeneza 900,000 kwa miezi 3. Ingekuwaje mpaka mwaka huu 2019, huu ni mwezi wa 3, ungekuwa na shilingi ngapi?
Na nilikuwa na kiasi cha pesa nyingi sana, ila namshukuru Mungu tu kwamba kutokana na biashara inayoifanya napata riziki kidogo kidogo hivyo hivyo.
Okay, kwa sasa hivi unakula mara ngapi kwa siku?
Kwa sasa hivi nakula mara mbili tu, usiku na mchana. Lakini hesabu yangu haizidi shilingi 2000, 2000 na 2200.
Bwana na asante mzee baba. Sasa mimi nikatie kipande hapa cha buku na mimi nikale. Mahatma Gandhi ni mmoja kati ya watu wakubwa sana kwenye ulimwengu huu, hasa hasa pale India. Na kati ya vitu ambavyo vinabakia kama historia kwenye akili zetu ni ishu ya yeye kukaa kwa siku 21 bila ya kula. Ila swala la maji ni story tofauti kidogo, kwa maana kwa zaidi ya asilimia 60 ya mwili wa binadamu imeundwa na maji, na kila seli kwenye mwili wa binadamu inahitaji maji ili ifanye kazi zake vizuri. Hasa twenzetu mpaka Austria, tunakutana na jamaa anaitwa Andrea Mihevcs. Mchizi ndio binadamu pekee anayeshikilia rekodi ya kukaa muda mrefu bila kula wala kunywa maji. Jamaa amekaa kwa siku 18 bila msosi wala maji. Eh bwana, katisha. Mnamo mwaka 1979 tarehe 1 mwezi wa 4, jamaa alikamatwa na polisi watatu. Maafisa wa polisi baada ya kumtia lock up wakamsahau, yani wakaona kama jamaa labda ashaachiwa hivi, kumbe mchizi bado alikuwa yuko ndani. Na kwa kuwa alikuwa yuko basement chini kabisa kwenye lock up hiyo, hakuna hata polisi ambaye aliweza kusikia sauti yake akiwa wakati analalamika mshikaji. Tarehe 19 mwezi wa 4, siku 18 baada ya tukio, afisa mmoja wa polisi akashuka mpaka chini basement kwa shughuli zake tu private, ndipo akafungua selo na kushtuka kwamba Andrea yupo humu ndani. Andrea alimchukua siku kadhaa mpaka kurudi kwenye hali yake ya kawaida, lakini pia alikuwa amepungua zaidi ya kilo 24 za uzito. Hivi ungeweza kusurvive kwenye issue kama hiyo? E bana, hii ndio chukua hiyo ya Maruni Entertainment. Mimi jamaa lako naitwaga G-Verse. Wewe ndo mchizi wangu. Tunakutana Facebook, Instagram na Twitter, natumia Maruni Entertainment. Subscribe pale, alafu hizi facts zisikupite, au sio? Hii ni noma na hii ndo Maruni. We are the champ baba. Ciao.